Na kusafisha barabara na kubuni ajira kwa vijana ni jambo ambalo kundi moja la vijana limetoa kipaumbele katika mji wa Nairobi, Kenya. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, taka zisizokusanywa ni miongoni mwa matatizo makubwa yanayokumba miji, na kwa sababu ya ongezeko la watu, tatizo hilo linazidi sasa kuongezeka. Hata hivyo, kuna suluhisho kama kundi hili la vijana kutoka Nairobi linavyoonyesha. Mwandishi wa VOA Ruud Elmendorp ametuandalia ripoti hii kutoka Nairobi na inasomwa hapa na Aida Isa.
Usafishaji wa mazingira, hicho ndicho Isaac Mutisia anayejulikana pia kwa jina Kaka na kundi lake wanachofanya kwa kukusanya takataka. Hapa kwenye mtaa wa mabanda wa Mathare kuna haja kubwa ya usafishaji. Takriban watu 200,000 wanaaminiwa kuishi Mathare, eneo lenye ukubwa wa takriban kilomita 2 za mraba. Mtaa huo sio tu umejaa watu, lakini pia umejaa taka. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mkazi mmoja wa mjini anazalisha takriban kilo 1 ya taka kwa siku. Kwa wakazi wa Mathare, hiyo inamaanisha ni kilo 200,000 za taka kwa siku.
When you have like
Unapokuwa na watu wengi wanaoishi kwenye eneo ambalo halina njia mwafaka ya ukusanyaji taka, unakuta kwamba watu humwaga taka kila mahala.
there's no proper way of handling waste, you find
Mutisia anasema taka zilikuwa zinakusanyika kwenye kona za barabara na maeneo haramu ya utupaji taka. Madaktari wanaonya kuhusu athari za takataka hasa kwa watoto.
When you have a lot of garbage in the street, especially here in Mathare,
Unapokuwa na taka nyingi kwenye barabara kama hapa Mathare, mara nyingi utaona wagonjwa wanaoharisha au hata kipindupindu. Wengine wanaugua matumbo kwa ajili ya kula vyakula vya barabarani.
Hali hiyo imempelekea Mutisia kuanza kujishughulisha na kusafisha taka na wakati huo huo kukabiliana na changamoto nyingine.
we saw the importance of making our community clean and also creating
Tuliona umuhimu wa kufanya jamii yetu kuwa safi na pia kubuni ajira miongoni mwetu kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira.
employment amongst ourselves, because there was
Mutisia sasa ana vijana 100 wanaokusanya takataka kwenye eneo hilo na kupata pesa kutoka kwa wakazi wanaotaka taka ziondolewe. Baada ya kukusanywa, taka zinapelekwa kwenye eneo halali la ukusanyaji. Juhudi za vijana zimetambuliwa na maafisa wa serikali wa eneo hilo.
We encourage the youths.
Tunawahimiza vijana kuiga kile Kaka anachokifanya kwenye jamii za mitaa ili wawe jamii yenye afya bora.
Mutisia hata hivyo sasa yuko kwenye lengo lake la pili, kwenda katika kongamano la Umoja wa Mataifa la mazingira kuzungumzia kuhusu changamoto za maeneo ya umma ya Mathare.
You find that
Unakuta kwamba baadhi yamegeuzwa kuwa maeneo ya kutupa taka.
some of them, they are also turned into dump sites.
Wakati kazi za Mutisia na kundi lake zinapoendelea, kadhalika mtaa wa Mathare nao unaendelea kusafishwa. Ndoto yake ni kulifanya eneo hilo safi na kijani kama ulivyo eneo la Umoja wa Mataifa mjini Nairobi. Aida Isa, VOA, Washington DC.